Akasema fa idha dhahabat an-nujum ata as-samau ma tu'ad, nyota kwa hazipo tena mbinguni, basi mbingu zitafikwa na lile ambalo limeahidiwa na nini? Kuanguka na kupuputika, kiyama kimefika. Akasema wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana kwa masahaba zangu. Wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu, nitakapokufa mimi, Mtume anasema ata ashabi ma yuadun, yatawafika masahaba zangu yale walioahidiwa kuwafika. Wanaviona katafsiri akasema miongoni mwa zile fitna zilizotokezea za ikhtilafu baina yao, kwamba tayari zilishatabiriwa yatatokezea. Haimaanishi kwamba ndio tuwadogeshe tuwatukane, la, kwamba itatokezea fitna itatokezea, sisi tubakie pale pale na kuwaheshimu. Tuje katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimesema nafanya ufupisho eh? Mtume ana aina mbili za kuwasifu masahaba. Kuna kuwasifu mmoja mmoja na kumpa kila mmoja na sifa yake. Abubakar kapewa sifa yake, imani ya Abubakar kubwa. Ali kapewa sifa yake, Zaidi kapewa sifa yake, Uthman kapewa sifa yake, Umar. Wote masahaba wale watukufu wamepewa sifa zao na Mtume. Hatutaki kuingia huko, tunazungumza utukufu wa masahaba kwa ujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema maneno haya, la tasubbu ashabi. Hadithi sahihi imepokewa na Bukhari na Muslim. Kama watu hawataki wakaifute kwenye Bukhari na Muslim. Mtume anasema msiwatukane sahaba zangu, msiwaseme vibaya masahaba zangu, msiwaudhi masahaba zangu. Ndio maana yake la tasubu, maana yake chochote kitakachokuwa chenye maudhi kwa masahaba msiwafanyie. Fa walladhi nafsi biyadi, na kuapieni kwa Mola wangu ambaye nafsi yangu iko kwake, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasif, lao mmoja wenu kama atakuwa atatoa sadaka mfano wa jabali la Uhud dhahabu tupu, akatoa sadaka, hafikii hata kibaba cha thawabu za hawa masahaba zangu. Naam, kwa ujumla wao masahaba watukufu fi sama, nyota ni amana katika nini? Mbingu. Yani kuwepo kwa nyota ndio kubakia kwa mbingu. Akasema fa idha dhahabat an-nujum ata as-samau ma tu'ad, nyota kwa hazipo tena mbinguni, basi mbingu zitafikwa na lile ambalo limeahidiwa na nini? Kuanguka na kupuputika, kiyama kimefika. Akasema wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana kwa masahaba zangu. Wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu, nitakapokufa mimi, Mtume anasema ata ashabi ma yuadun, yatawafika masahaba zangu yale walioahidiwa kuwafika. Wanaviona katafsiri akasema miongoni mwa zile fitna zilizotokezea za ikhtilafu baina yao, kwamba tayari zilishatabiriwa yatatokezea. Haimaanishi kwamba ndio tuwadogeshe tuwatukane, la, kwamba itatokezea fitna itatokezea, sisi tubakie pale pale na kuwaheshimu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi amanatun li ummati, na sahaba zangu ni amana kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, masahaba zangu wakimalizika duniani, ata ummati ma tuadun, umma wangu utakuja kufikwa na yale waliokuwa yameahidiwa. Yani tena masahaba akisha kuondoka ni mchafuano katika ulimwengu. Watakaokuja tena watakuwa cha Mungu, watakuwa cha Mungu yale, lakini mwisho wa habari kiyama kitasimama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Bukhari vile vile sahih, khairu ummati qarni, umma uliokuwa bora ni karne yangu, yani aliishie na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha watakoendelea, kisha watakoendelea. Wanavyoni ndio wakapata karne tatu bora. Hivi leo kwa nini tunawabagua baadhi na baadhi tunakubali katika masahaba? Wote ni watukufu na wote ni bora. Kutokana na aya hizi na wanavyuoni ndipo wakatilia mkazo katika maneno yao. Sasa Imam An-Nawawi, na nukuu kauli yake tu niishie hapo, ndipo akasema as-sahabatu kulluhum udul, Katika mambo ya hadithi masahaba wote ni waadilifu. Ukisikia hadithi imepokewa huku nyuma ikawa wapokezi wake wote ni watu wa sahihi, ikifika kwa sahaba yoyote atakayetajwa katika masahaba ambaye imethibiti jina la usahaba kwake na sifa hiyo, hadithi hiyo itakuwa ni sahihi. Wanavyuoni wa hadithi wamekubaliana suala la kumtazama mpokezi wa hadithi lianze kwa matabiina kuja mpaka kwa kina Bukhari na Muslim na Tirmidhi, lakini kwa sahaba hakuna kuchunguzwa, kwa sababu masahaba wote ni nani? Waadilifu. Tumefahamu maana yake hiyo eh? Maana yake ni kwamba tuwape heshima zao barabara. Hawafanyi makosa, wanafanya makosa. Wengine wanamwasi Mungu, wanamwasi Mungu. Wengine wanachupa mipaka, wanachupa mipaka baadhi yao, lakini wote ni nani? Waadilifu kwa kila ambacho watatunukulia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba. Kwa hivyo wanavyuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wanapinga suala la kwamba masahaba hawakosei, lakini wanasema tuwape heshima zao inavyotakiwa. Na hawa masahaba wenyewe wanatofautiana fadhila zao. Mwenye Jawharatu Tauhidi kawapanga uzuri sana kwa mashairi, akasema wa khairuhum man wuliya alkhilafa, na wabora wao katika masahaba ni wale ambao wamepata ukhalifa, wale ndio namba moja kifadhila na utukufu. Wa amruhum fil fadli kalkhilafa, na wenyewe wanne ubora wao kama ule ukhalifa wao. Wa kwanza Sayyidina Abubakar Siddiq, wa pili Umar bin Khattab, wa tatu Sayyidina Uthman bin Affan, na wa nne Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwa taratibu yao ilivyo. Huo ndio msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kisha akasema yalihim qaumun kiramun barra, kisha wanafuatia watu ambao ni wacha Mungu wema, ambao ni wapi? Addatuhum sittun tamamu al-ashara, idadi yao wanakamilisha sita pamoja na wale wanne, ndio wale al-asharatul mubashiruna bil janna, waliobashiriwa pepo watu 10. Tunasoma katika hutuba zetu zote na kuwataja. Kisha akasema fa ahlu badri al-azim ash-shan, kisha wanafuatia watu wa ahlu Badr wale 313 ambao sisi tunapokuwa na maombi yetu tukitaka kufanya tawasuli, basi hutawasuli maombi yetu kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia baraka na kabuli yetu ipitie kwa wale ahlu Badr. Tumefahamiana vizuri? Ndio wao ahlu Badr, sio albadiri. Mimi nikizungumza mada hii nakuwa ninabadilisha lugha. Tukisoma uradi wa ahlu Badri unakuwa wa kheri. Albadiri ya Kiswahili ni apizo. Tupo hapo? Yule kampiga albadiri mwenzake ile, maana yake vipi? Kamwapiza, kampelekea kitu. Na ndio ukisema albadiri mara nyingi watu wanafahamu mambo ya kishirikina shirikina. Lakini tunapozungumza ahlu Badr ni wale watu waliopigana na Mtume katika vita vya Badr. Wa ahlu Uhud, kisha wanafuatia watu wa Uhud waliopigana vita vya Uhud. Bai'ati Ridwani, kisha wanafuatia wale waliomuunga mkono Mtume katika bai'ati Ridwani ambao tumewataja mwanzo. Haya jamani, ndio masahaba, na tunalazimika tuwapende, tuwanusuru, tuwaheshimu, tuwataje kwa wema katika mazungumzo yetu.